Mpaka tutetee Kenya. Kule tumetoka ni mbali. Watu walikuwa wanashikwa, wanawekwa ndani bila kupelekwa hata mahakamani. Wengine walikuwa wanapelekwa kule katika Nyayo House, wanazingizwa kule kwa maji, wanapigwa mawiki kama wako huko ndani. Yale yote sisi tulimaliza. Sasa wakati hii mtu akishikwa mpaka apelekwe mahakamani ndani ya masaa 48, 24. Kwa hivyo tumechukua hatua, tumeenda, lakini demokrasia sio kama ile inaitwa kahawa, ile instant coffee ambayo unapika na unakunywa saa hiyo. Demokrasia ni process. Two step forward, one step backward, we are still advancing. Pale tuko sio pale tulikuwa miaka zile zingine, lakini sio pale tunataka kukua. Tunataka Kenya iendelee mbele zaidi. Kuna mambo mengi ambayo yamebaki ambayo nataka yafanyike. Najua mambo tumekuwa naye pande atakufanya uchaguzi, tuko na shida. Hatujafika kile kiwango ambayo unafanya uchaguzi ile ambayo inaitwa free and fair. Lakini wakati itafika. Kwa hivyo mpaka sisi zote tu sacrifice. Tumefika pale tuko hapa, sio mahali ambayo tungependa tuwe hapa. Lakini nchi mpaka iendelee mbele. Sababu saa ingine tunaweza kusema tushikiliane hapa na pale, tuvuke hapa tuende pale ingine. Tuna hakika ya kwamba tutafika pale tunataka kwenda. Ni sababu mimi naambia watu wetu tusimame pamoja, tukae pamoja. Hatua ambayo tumechukua tunayajua. Kunataka kuelekea vile vile tunajua. Kuna wengine ambao wanaambia sisi tuingie pande nyingine, hiyo ni mzuri, lakini nasema bwana, jana wewe ulikuwa unasema sisi ni nyang'au. Leo wewe unatuambia sisi sasa leo tumekuwa malaika. Tumebadilika, tumekuwa kutoka nyang'au tulikuwa malaika namna gani? Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kudanganywa. Tunajua pale tunataka kwenda. Naambia watu wetu wasimame imara. Nina hakika tutafika. Nina hakika tutafika. Lakini hatutaki unafiki ya mtu ambaye anasema hapo mimi tumeweka mtego. Mtego. Waswahili husema mtego wa panya ushika waliomo na siokuwemo. Sasa wale ambao waliweka mtego ndio mtego umewashika. Sisi tutaenda pamoja. Ama sivyo? Ama sivyo? Kwa mimi nataka nyinyi nyote sasa tuwe na sherehe mzuri, tuendelee hii sherehe yetu hii iendelee kabisa, ifanikishe, na mambo hii ya Ramadhani vile vile iende vizuri, ikwishe.
Support ID card construction Northern Kenya and other Islamic zones.
Ndio. Sasa jamaa amenikumbusha hapa. Huyo jamaa mnajua Abdulsalam huyo ni mmoja wa officials yetu ya ODM. Na anatoka kule kaskazini wa Kenya. Kule kuna Waislamu wengi zaidi. Unajua kule mara mingi tunakuwa na ukame mbaya zaidi, mifugo zinakufa na kadhalika. Na wakati wa mvua ikija vile vile inakuwa na mafuriko, vile vile kunaleta hasara kubwa zaidi. Lakini tumewasaidia na hao watu huku. Tumekuwa na mpango ya kupeleka kule vituo ya kuchinja ng'ombe kule juu na kufanya processing na kuweza kusafirisha kwenda ng'ambo bila kuleta hapo Nairobi. Hiyo mpango tulikuwa naye. Vile vile Tumesema tunataka kujenga mabwawa kule ya kuvuna maji wakati ambayo mvua inanyesha mingi, navuna hizo maji. Alafu wakati ya ukame tunakuwa na maji ya kutosha ya kusaidia watu pande hili lingine. Kuna mambo mengi huko, kulikuwa na mambo hii ya nini, vitambulisho ID cards. Nisikia watu juzi wanasema ati Bwana Ruto amefanya makosa kusema watu wapewe ID cards. Watu wawe na wapewe nini? ID cards. Wale watu wa Kenya. Lakini kama wewe unaangalia Mkenya unasema huyu sio Mkenya kamili asipate ID card, hiyo ni ubaguzi. Vile walikuwa nafanya hapa kwa wazee wetu hapa wa Nubi hapa Kibra. Na mimi nikasema wapewe ID card maana wao ni Wakenya kama Wakenya wengine. Mambo ya barabara, mimi ndio nilianza mambo mpango ya kutengeneza barabara katika eneo hizo. Tumetoka mbali na eneo hilo. Watu wametoka mbali kule. Zamani ilikuwa ni sio Kenya. Kwanza enzi ya mzungu ilikuwa inaitwa NFD. Baadaye serikali ya Uhuru vile vile ikaweza kuunda Special Operation Zone mpaka wakati hii. Lakini sasa mambo yanabadilika, yatazidi kubadilika, na wao mpaka sasa wajichukue kama ni Wakenya kama Wakenya wengine. Nataka Kenya iwe kitu kimoja. Siasa ya ubaguzi ya ukabila mpaka tumalize katika taifa letu. Kila Mkenya atambuliwe kama Mkenya. Usiseme huyu ni Mkisii, huyu ni Mkamba, huyu ni Mdigo, huyu ni Mjang'o, huyu ni Msomali na kadhalika. Msomali ni Mkenya, Mjaluo ni Mkenya, Mkikuyu ni Mkenya na Mkalenjin ni Mkenya. Sawa sawa. Hiyo ndio Kenya sisi tunataka kujenga, ili Kenya iimarike, itoke kwa hali ya ufukara ifike kwa hali ya utajiri. Sitaki kusema maneno mengi siku ya leo, nasema Ramadhan Karim.